Ikombe, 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 Ikombe.
Mangungu, Mangungu,
Ndiyo chifu, nakusikiliza.
niletee Dedan hapa na usirudi, hakikisha unampata.
Ndiyo chifu, natii.
Ndugu zangu, mimi nimepoteza amani kabisa ya kuishi kwenye hichi kijiji. Maana juzi tu hapo tumeona kifo kimoja. Leo hii naanza kusikia mara miungurumo ya ajabu, ni sauti ambayo hata haieleweki, yani sintofahamu kabisa. Hivi nadhani hii imekaeje kaeje?
Madale, tunatakiwa tusiwe na tumaini la kuishi kwenye hiki kijiji. Jingu, tunatakiwa tuwe na matumaini ya kuishi kwenye hiki kijiji.
Unamaanisha nini?
Sisi sote tunatambua kwenye kijiji cha Ikombe hapana simba wala mnyama mwenye ngurumo kama tulioisikia. Mgeni aliosababisha mke wa mtoto wa chifu kukatwa kichwa hajapatikana katika kijiji chetu. Mimi nadhani na huyu ni mgeni wa pili kwenye hiki kijiji. Kwa haya machafuko ya mgeni mmoja, tunatakiwa tuwe tayari kupokea machafuko zaidi kwa sababu ya mgeni wa pili. Maana yangu ni kwamba sisi kama vijana tunapaswa kukaa chini kuzungumza ni jinsi gani tunaweza kusaidia uongozi wa chifu juu ya kulitatua hili. Hivyo tukilifuatilia hili, basi tutaonekana sisi ni vijana bora kwenye hiki kijiji.
Unasemaje? Wewe sikia nikwambie, mimi nadhani umesahau sheria na tamaduni za kijiji cha Ikombe. Alafu sikia, hicho kimdomodomo chako kitakuja kuuponza uhai wetu.
Ni kweli, na tusipojiangalia hivi vikao vikao ambavyo tunaweka ambavyo havina hata maana, tunaweza tukapoteza hata vichwa vyetu.
Hebu tuondokeni bana. Wewe vipi wewe?
Tulikuwa twendi huku, tulikuwa tunaenda hivi.
Figili.
Zembwa, unaelekea wapi? Angali chifu yuko ndani na anaumwa pia.
Nimeagizwa na chifu nikamtafute Daidan.
Unaweza kwenda.
Figili.
Nzembwa, nilivyokuwa katika matembezi yangu nimekutana na mtu ambaye sikutarajia kukutana naye.
Mtu gani huyo?
Ndele.
Ndele, yule aliyekuwa mlinzi wa baba?
Ndiyo.
Na si alipewaga adhabu yule, ikampelekea mpaka kupata matatizo ya akili. Vipi, umemkuta kwenye hali gani?
Nimemkuta katika hali ile ile ambayo alikuwepo, na kitu kinachonishangaza alivyokuwa akiongea na mimi, basi alikuwa akiongea huku ananimwagia maua, kitu ambacho sikuelewa kina maana gani. Na katika maongezi yake hayo hayo aliongea kitu kuhusu baba. Aliniambia kuwa kuna maneno alimwambia baba kabla hajalala na baba akayapuuza.
Yatakuwa ni maneno gani hayo? Aha. Hapa sasa ndo unanifumbua akili.
Unajua Ndele alikuwa ni mlinzi wa baba toka sisi tuko wadogo, na anavijua vitu vingi sana kuhusu chifu ambavyo sisi hatuvijui. Nilikuwa naona tumtafute, tutajua mengi.
Sasa tutamtafutaje mtu ambaye hana akili timamu? Eh? Mimi nadhani hilo litakuwa ni wazo la kipuuzi tu. Mimi nadhani hana neno lolote la maana la kutuambia, kwa maana akili zake zenyewe tu haziko sawa. Hivyo mimi nadhani tuachane naye tu. Sema tu maneno yake yalinipa mashaka kidogo, na unaweza ukaendelea na matembezi yako.
Unajua kuna kitu nahisi kama nakielewa. Huyo huyo ambaye unamsema na matatizo ya akili ndiye aliyemfuata baba na kumwambia maneno, na baada ya baba kupuuza, leo hii amelala. Mimi nakuomba tumtafute yule, ana kitu cha kutusaidia sisi. Niamini mimi.
Najaribu kuvuta taswira, lakini ni sawa, nitafikiria hiyo. Makambako, inyengo inzuki yafuilie mulupono.
Mtabibu Baisa. Mtabibu.
Figili.
Mzembwa. Mtabibu Baisa wa kijiji cha Ikombe. Tatizo la kwanza bado halijatatuliwa. Umekuja ujio mpya ambao hata haueleweki umetokea wapi. Haujausikia mungurumo ambao mimi nimeusikia, nadhani utakuwa umeusikia. Na katika hiki kijiji cha Ikombe ulinzi umeimarishwa vema sana. Sidhani kama kuna mnyama yoyote anaweza akaingia kwenye himaya hii tukufu. Je, huo ujio ni ujio wa nini? Sasa huo ugeni naona tu wewe mwenyewe inatakiwa uulete, la sivyo hicho kichwa chako kitakuwa kumbukumbu katika himaya ya kijiji cha Ikombe. Na kitakuwa kikitambulishwa kwamba huyu ndo mtabibu aliyekuwa anafeli kwenye kila tatizo. Lakini nikushauri, dalili za mvua huwa zinaonekana mapema kabisa. Lakini napenda sana ufanyaji wako wa kazi.
Ikombe, Ikombe.
Ah! Ah! Hivi huyu Bantu mbona kama anavuka mipaka kabisa ya uongozi? Babake hakuwa hivi, ila huyu nisipokuwa naye makini, bila shaka atakikata kichwa changu. Huyu huwa hawazi mara mbili.
na akiongea huku anacheka ndo mbaya zaidi.
Figiri,
Zembwa,
chifu wangu,
ndiyo malikia wangu. Leo haujaja hata kuniona chifu wako.
chifu wangu, maneno yako sio ya kweli. Leo mimi nimekuja hapa mapema sana na nilikuletea dawa, nimehakikisha mpaka ulivyotumia ndipo nikaondoka. Sasa unavyosema sijafika, unanishangaza.
Malikia wangu, faraja na amani ya moyo wangu, shujaa wako. Nipo vibaya sana sasa hivi. Hivyo basi, siku hizi nimekuwa msaulifu sana. Nisamehe malikia wangu.
Usiwe na shaka mtukufu wangu, natambua hali yako kwa sasa. Napaswa kukujali na kukupenda zaidi. Naomba unywe dawa na upumzike. Natumai kwa hii dawa siku si nyingi utakuwa sawa na utarudi kuitumikia himaya kama ilivyokuwa awali.
Sawa malikia wangu, nipatie hiyo dawa. Sasa hivi hali ya miguu yangu inazidi kuwa mbaya sana. Huwezi amini malikia, nashindwa hata kutoka hapo nje kwa sasa. Nipatie hiyo dawa ili niweze kupona.
Pole sana chifu wangu.
Nashukuru malikia wangu kwa upendo wako.
Usijali chifu wangu. Chifu wangu, chifu wangu, chifu wangu.
Chifu, chifu ndio nini?
Chifu ni wewe hapo mume wangu, na ndo mtu unayeongoza himaya ya hichi kijiji cha Ikombe, na mimi ni mke wako, na una mtoto mmoja anayeitwa Bantu, na ndo mlisi pekee wa kiti chako.
Ah, basi kumbe sawa.
Basi sawa mume wangu, kwa sasa wewe pumzika, nitakuja nikuone tena baadaye.
Basi naomba niinue miguu yangu nilale.
Figiri.
Zembwa. Karibu bwana.
Majaliwa.
Ah, mlamu. Nite mgafu bwana.
Mimi napenda kukuita Majaliwa kwa sababu hili ni jina la heshima sana.
Mbona kama nikiwatazama nyuso zenu zinaonyesha kuna jambo halipo sawa. Salama mtokapo? Au Zakia anaumwa?
Hapana, haumwi.
Lakini kuna changamoto kidogo. Sio salama sana kwa sababu jana nilivyoenda kulala nilimwacha Zakia amelala, lakini asubuhi nilivyoamka mimi na ndugu yangu huyo akawa ameenda kwenye shughuli zake za kuchota maji, mimi nikaenda shambani. Sasa ninavyorudi nikaenda kumwangalia kwenye chumba chake sikumkuta. Kwa hiyo nikamuuliza ndugu yake hapa, akasema na yeye hajui alikoenda. Tukaona tuchukuane mimi na huyu tuje moja kwa moja kwako, nikajua labda atakuwepo kwako.
Mlamu, Zakia hajafika hapa. Na hata mila desturi za kijiji chetu haruhusiwi kufika mpaka tufunge ndoa. Mlamu, nimpata wazo. Hizi taarifa tupeleke kwenye uongozi wa kijiji ili swala hili liweze kutangazwa.
Sasa nikuombe tu Mramu, kwa sababu wewe kidogo kule unafahamika fahamika, ningeomba basi wewe uende ukawakilisha hili jambo. Tunakuomba bwana Mramu, make umeshatoa mahari tayari, kila kitu, ilibaki tu ni ndoa. Tupo chini ya miguu yako.
Mlamu, ondoa wasiwasi. Hilo swala nitalifikisha.
Tunashukuru sana, asante sana. Sasa basi sisi tukuache, tutaonana wakati mwingine basi.
Hamna shida.
Haya, baadaye.
Figiri.
Zembwa,
Heshima yako baba.
napokea. Huwari gani mwanangu Bantu?
Mimi sio Bantu baba. Mimi ni mwanao Dedan.
Dedan. Dedan ndio nani? Mimi nina mtoto mmoja tu anaitwa Bantu.
Chief, mbona ulimtuma mlinzi aje aniite?
Mimi mlinzi ndio nani? Mimi sijamtuma mtu.
Baba, una nini lakini?
Sihitaji usumbufu. Unaweza kwenda. Nataka kupumzika.
Chief. Chief.
Ikombe. Ikombe.
Umeniletea uchafu. Unamaanisha nini kufanya hivyo? Hebu ondoka hapa nisije nikakupoteza na wewe.
Lakini mbona nina uhakika alikuwa
Alelo, alelo.
Ikombe. Ikombe.
Alelo, alelo, wa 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 wa. Alelo, alelo, wa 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 wa.
Ikombe.